Bana, unajua hadi sasa hivi watu wengi wanasema Diamond Platnumz ana kosa kubwa sana kumruhusu huyu mwanadada kuendelea kumdhihaki, lakini pia kumtukana Zuchu kwa maneno mbalimbali ambayo yanaendelea hadi sasa hivi. Kuna vitu vingi sana ambavyo huyu dada aliongea vibaya kuhusiana na Zuchu. Kwanza kabisa akasema kwamba Zuchu ni mchafu, hajui kufuata mashuka ya mpenzi wake Diamond Platnumz, kwa sababu huyu dada pia kuna muda inasemekana kwamba alikuwa anaingia nyumbani kwa Diamond Platnumz pale ambapo Zuchu ataondoka, basi huyu dada anaingia mule ndani na mama mzazi wa Diamond Platnumz akiwepo mule ndani anashuhudia kabisa mwanae anabadilisha wanawake huku Zuchu yupo nje. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema hili jambo kosa lipo kwa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu hii familia pengine ndio ambayo inampa Rita kiburi kumtukana Zuchu, lakini pia mbaya zaidi imekuja kugundulika kwamba Rita alimtukana hadi mama mzazi wa Zuchu. Kuna hapa post ambayo aliposti Rita siku ya juzi hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo aliongea lakini havikutiliwa maanani. Sasa leo hii moja kwa moja watu wengi wameanza kutilia maanani na wanasema kitendo cha Diamond Platnumz kuona kwamba mchepuko wake anamtukana Zuchu hadi anamtukania mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Kuna hapa posti na utaona hapa chini ameandika hata sura ya mama yako kama hii hapa emoji, kwamba Rita anamfananisha Khadija Kopa na hii hapa emoji fulani vinyeusi ambayo haijakaa vizuri kabisa, na hapa ni kama anamwambia mamake Zuchu na sura mbaya. Hiyo ndio definition kubwa kabisa ambayo Rita alimaanisha hapa kupitia hii hapa posti. Sasa watu wengi wanasema kitendo cha Rita kumtukana Khadija Kopa na familia ya Diamond Platnumz imekaa kimya kabisa, lakini pia Diamond Platnumz imekaa kimya. Hiyo ni wazi kabisa kama familia ya Diamond Platnumz inapenda kile kitu ambacho Rita anakifanya au Diamond Platnumz anapenda kile kitu ambacho Rita anakifanya. Hilo ni jambo ambalo limehuzunisha watu wengi, na wanasema kikweli Zuchu hapa atambue tu kwamba hakuna mtu ambaye anasimama badala yake, hakuna mtu ambaye atampingia kifua. Mimi kwa mfano leo hii nisingependa kuona kwamba mpenzi wangu anatukanwa na mchepuko. Mfano ningekuwa na mchepuko leo hii, nisingependa kabisa kuona kwamba mpenzi wangu anadhalilishwa, anatukanwa vibaya, lakini pia mbaya zaidi anatukaniwa hadi wazazi na mimi nikakaa kimya. Hiko ni kitendo ambacho hakijakaa sawa, na kitendo ambacho Diamond Platnumz hapa amekifanya ni wazi kabisa kwamba anasapoti kile kitu ambacho Rita anakifanya, hadi anamtukania Zuchu mamake mzazi, kumfananisha Khadija Kopa na hii hapa emoji. Na hii hapa emoji ni wazi kabisa kwamba haipendezei, haina muonekano mzuri, ni emoji mbaya na sura mbaya, na hiyo ndio maana halisi ya Rita kumtukana mama mzazi wa Zuchu. Bana, hapo chini hebu niambie wewe leo hii mchepuko wa mpenzi wako akikutukania mzazi wako utafanyaje? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inayokuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.